Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu wetu aliye hai. Jina langu naitwa Mwinjilisti Elia Molel, mhubiri wa neno la Kristo na si vinginevyo. Basi nikuletee tangazo kubwa kabisa la mkutano wa Injili ambao unaendelea hapa mkoani Songwe, wilaya ya Mbozi, kijiji cha Mpito Kati, ndani ya kanisa la EAGT. Hapa ndipo tulipo na mkutano wetu umeanza tangu jana tarehe 22 mwezi wa 10 na tunaendelea, tunazidi kuwakaribisha popote mlipo nchini Tanzania, hususan walioko hapa mkoa wa Songwe, lakini kabisa na wale ambao wako jirani na mkoa wa Songwe hapa Mbeya, tunazidi kuwakaribisha kwenye mkutano wetu ambao unazidi kuendelea hapa. Kumbuka kabisa mhubiri kwenye mkutano huu ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa na mchungaji Robert Mathias wa kanisa la EAGT pale Mgeni Nani. Nikishana naye mimi mwinjilisti Elia Molel, mhubiri wa neno la Kristo na si vinginevyo. Basi tuzidi kualika kabisa, na kazi ya Mungu imepamba moto. Tangu jana tumeona watu wengi wakifunguliwa hapa mkoani Songwe na wengi wakimkabidhi Yesu maisha yao. Kwa hiyo kwa kweli tunasema kwamba kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele, na sasa injili ya kweli halisi inazidi kuonekana na wengi wanakuja kwa Yesu Kristo mkombozi wao ambaye aliwafilia msalabani. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo, kama ni mtu wa Mungu endelea kutuombea kwa sababu kazi ya Mungu inazidi kusonga kupitia huduma ya Gospel Fire Brigade, ambaye ni injili ambaye inaleta mapinduzi katika ulimwengu wa roho, na wengi wanazidi kufunguliwa. Tulikuwepo kule mkoani Mtwara, wilaya ya Masasi, kweli tumemwona Mungu akitenda miujiza ya ajabu ya kushangaza, wengi wakifunguliwa, wengi wakitolewa kwenye mateso. Ndugu yangu, endelea kutuombea, Mungu aendelee kuokoa na kuponya na kufungua watu mbalimbali. Baada tu ya kutoka hapa tutakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kazi ya Mungu pale. Kwa hiyo endelea kutuombea, na anayekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa mkoa wa Songwe, wilaya Mbozi, kijiji hiki cha Mpito Kati, ni mimi mwinjilisti Elia Molel, mhubiri wa neno la Kristo na si vinginevyo. Nikutakia wakati mwema na baraka za Mungu wetu aliye hai. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu.